Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, mambo ni freshi, mambo ni poa, yanazidi kwenda vizuri. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo. E bwana, habari kubwa ni kuhusiana na msanii wa Bongo TZ Harmonize Konde Boy Konde Gang. Harmonize bwana, ikumbuka hapa majuzi kati ya baada ya kutoa na kurelease ngoma zake kali na kuwa trending katika social media zote, tunazungumzia hapa TV, radios, magazeti, umeona, na sehemu kubwa nyingi mbalimbali. So kilichotokea ni kwamba bwana, ikumbuka pia alishawahi kuzungumziwa na kujadiliwa bungeni kuhusiana na namna kijana huyu Juhudi anayofanya na kupambana katika swala la muziki. So this time bwana, Harmonize amepokea mwaliko bungeni. Hii swala limezungumzwa na spika wa bunge ambaye aliweza kutamka kwamba inabidi wamwalike Harmonize aweze kufika bungeni ili aweze kutembelea bunge. Maana yake kuna maswali fulani wanaweza wakajaribu kumhoji na mengine anaweza akajielezea yeye mwenyewe ili wapate namna gani ya kuangalia anaweza akasaidia mziki wa Bongo. So Harmonize amepata fursa hii ya kuweza kuingia bungeni baada ya kualikwa na spika wa bunge la Tanzania. Hongera sana kwa Harmonize kupata nafasi hii kubwa kwa wasanii kuweza kualikwa bungeni. So ni big up sana kwa Harmonize na mafans wote wa Harmonize na wote wanamkubali Harmonize kwa sababu anaendelea kunyanyua mziki wa Bongo na mambo yanazidi kwenda vizuri kwa upande wake na katika tasnia nzima ya swala la mziki. So big up sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe sasa kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa Bongo. So Harmonize amealikwa bungeni. Yes, ni fursa nzuri sana. So yeah, tuone kitu gani kitaendelea, na tunapokuwa tumefika bungeni tutakuletea taarifa ya za hapo bungeni kuhusiana na jambo gani limeendelea baada ya Harmonize kupokea mwaliko wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania kuweza kufika bungeni.